Ile bado kabumu laendelea kwamba yuko onside, pambana pambana, Bocco anaingiza ndani kule, nafasi ile kwa Dilunga, kama amelewa hivi, kama amelewa, lakini adondoki, anayumba yumba, lakini yuko sawa sawa. Mapema tu, hakuhitaji dakika nyingi Simba kuwatangulia Coastal Union, wakidhani pengine Bocco ameotea, bendera ikawa iko chini ya line 1,
Dakika ya kumi na nne, mchezaji
wakadhani na Dilunga pengine ameotea, akatoka kipa kapigwa chenga ile
Said Hassan Dilunga, jezi namba 24, anaipatia Simba goli la kwanza.
na HD akafunga goli kwa kiwango cha HD. Simba wanatangulia hapa uwanja Sheikh, sio kumfuata kwa haraka. Dilunga naingiza ndani kule, pambana, nafasi ile kwa Bocco, mawili mawili. John Raphael Bocco pamoja na kubugudhiwa bugudhiwa hapa, ananyanyua tena mashabiki ndani ya dakika 25 tu wananyanyuka mara mbili mashabiki wa Simba.
Simba
Costa wajiangalie kisije kikawakuta cha msimu jana,
bao la pili, mchezaji jezi namba 22 John Raphael Bocco anaipatia Simba bao la pili.
maana wamekuwa wakipigwa nyingi nyingi, sasa wajichunge. Alivutwa vuta ile na Sefu Bihaki Yona pamoja na kuvutwa vutwa, lakini yeye tayari alishalitazama lango. Assist maridadi sana ile kutoka kwa Dilunga, Bocco akaitendea haki. Wamepoteza tena sasa kwa Dilunga, ameiweka kule kwa Morrison, nafasi nzuri sana ile, anaikimbilia Morrison, Bocco! John Raphael Bocco kwa mara nyingine tena akiwanyanyua Simba, goli lake la pili la tatu kwa Simba. Furaha ikiwazidi wana Simba, inaonekana kama vile Simba wanatafuta zile nane tena,
Team captain
kwamba kila goli ni kwa uwiano wa dakika 10, ndani ya dakika 30.
jezi namba 22 mgongoni John Raphael Bocco
Wazungu wanasema within 30 minutes Simba wanapata magoli matatu.
anaipatia Simba bao la tatu.
Ile style Rasto Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala tafuta ndani kule, John Bocco ameupata ndani, Bocco bado, Bocco hat-trick, hat-trick! Bocco anapiga hat-trick hapa uwanja Sheikh Amri Abeid. Ana muda mrefu kidogo hajafanya jambo hili, hatimaye anachofanya ni kwenda tu kumuuliza refa atauchukua sasa hivi au baadaye.
Team captain
Aliupata akiwa na Mwangosi, akautuliza maridadi, akajitangulizia kama anapiga, akaacha ya pili, kipa akasogea mbele, akapimwa urefu kwamba vazi linalomtosha angalau mita tatu na nusu, koti na suruali vinamtosha.
John Raphael Bocco anaipatia Coastal Union Simba Sports Club bao goli la nne.
Pascal Wawa wa jina anaipiga ndefu kule, Morrison ameipata mingine na box, Morrison BM3, BM3 Bernard Morrison anarejea kwa kishindo. Sasa inakuwa kila baada ya dakika 10 hivi kuna wastani wa goli moja kwa Simba.
Mchezaji
5 Coastal Union kabla mapumziko wanachezea mkono hapa,
jezi nambari 3
amejitangulizia mwenyewe kwa kifua ile, kipa karuka we, lakini ikawa kama sungura kwenye kitabu cha Kiswahili shule ya msingi, karuka tena karuka, lakini hakufikia.
Bernard Morrison anaipatia Simba goli la pili. Jezi nambari 3 mgongoni Bernard Morrison.
Magoli 5 kwa Simba. Ndemla Dilunga, Hassan Dilunga atumbukiza ndani kwa Chama, vimegonga sigino, Chama Moja kwa dakika 10 bado unaendelea. Sheikh Amri Abeid jijini Arusha hapa. Dilunga aliweka kwa Chama, Chama kutaka kuwa mchoyo akampa Ibrahim Ajib Migomba, akamwambia goli nimelipa mgongo, chukua mwenyewe.
Coastal 0, Simba 6.
Angefanya nini Chama wakati goli analiona lote? Ni swala la kuchagua tu wapi mpira uende. Akaona Ajib Migomba, Ibra ameweka ndani kule, ni free kick wanapata Simba. Amewekwa chini Bernard Morrison na alikula ngwala.
Anaingia jezi namba 32.
Moja kwa moja free kick imekwenda kwenye nyavu, goli la saba imeenda moja kwa moja.
Jezi namba 32 Jafari.
Clatous Chota Chama anahakikisha ushindi wa Simba unakuwa ni wa wiki nzima.
Wakati huo Simba na
Moja kwa moja mpira ule umekwenda kwenye nyavu. Angefanya nini goalkeeper Abubakar Abbas bin Ibrahim
mchezaji
wakati mabadiliko yanafanyika ale kuingia Msumari?
jezi namba 25
Msumari alipoingia